Bora nirejee katika chama tawala ambacho nayaona matunda ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, dhamira yangu kwa kweli ni kushirikiana na wale ambao walioko ndani ya chama kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo katika nchi yetu linapatikana. Nilikuwa katika chama cha CUF toka mwaka 2017, lakini kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, nimeona kwamba hakuna haja ya kuendelea kubaki katika chama hicho. Hatimaye nikafanya maamuzi kuingia katika Chama cha Mapinduzi.
Mimi kuanzia mwaka 2017 kuwa mwanachama wa CCM. Kuja kufikia mwaka 2018 basi kuna vishawishi vikaingia, nikaingia kwenye wanachama wa CUF. Hivyo tumekwenda, lakini sasa nikaenda najiuliza mara mbili mbili, naona chama kinayumba, kina msimamo, maneno mengi, utekelezaji haupo, na nafsi yangu ikawa inanisuta kwa yale yanayofanyika katika chama cha CCM. Nilikuwa nirejee toka kipindi cha Mheshimiwa Hayati Magufuli, nadhani Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga bado. Lakini kufikia kipindi hiki cha awamu ya sita hii cha Mheshimiwa Samia Suluhu, lakini nafsi yangu ikawa bado inaumia, kwa nini niendelee kukaa huko na wakati uhalali nauona uko wazi na maendeleo na ni maamuzi yangu sahihi bila kushawishiwa na mtu yeyote, ili nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, nguvu zangu niziunge mkono katika chama chetu hiki cha Mapinduzi, tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Asante sana.
Namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyo, na tutawapa masharti ya Chama cha Mapinduzi na tutawapa miko ya Chama cha Mapinduzi. Kwa zoezi nitaendelea nalo, nitaitisha darasa la itikadi, tutakaa nao wote, tutapeana maelekezo kwa pamoja, na hatimaye watakuwa wanachama walio safi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM, CCM,